Ikiwa leo ni usiku wa Paula pamoja na Marioo baada ya kufanya baby shower, sasa kumekuwa na shughuli ambapo watu maarufu wengi wamehudhuria, akiwemo Irene UWOYA, akiwemo Lamata Leah, akiwemo Jacqueline Wolper, wakiwemo wasanii wengi kutoka katika timu Jua Kali. Sasa tukio hili liko live kupitia EFM ambapo Lamata aliitwa na kusema kwamba atoe ule uzoefu wake kama mama. Inakuaje ukiwa mama, unajisikia vipi? Lamata akafunguka kwamba anajisikia vizuri na ukiwa mama mambo mengi yanabadilika, na akapewa nafasi pia ya kupendekeza jina la mtoto huyo wa kike. Lamata akasema anapendelea mtoto aitwe Princess au P. Lakini pia aliitwa Irene UWOYA kuzungumza kuhusiana na mtoto huyo ambaye anategemewa kuzaliwa, mtoto wa kike. Irene UWOYA alisema maneno makuu matatu ambapo akasema kwanza nampongeza Paula kwa kutegemea kuwa mama na kupata mtoto wa kike. Hiyo ni ndoto ya kila mwanamke duniani kuwa mama. Na pia amemwambia yuko sahihi, ni vizuri binti kuzaa mapema ambapo unakuwa huku unamwangalia mtoto wako. Lakini pia akamkumbusha pia Paula kumshirikisha Mungu kwa kila tukio ambalo analifanya. Alafu sasa akasema kwamba jina anaomba Paula apige magoti ndio atoe jina la mtoto wake.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.